Hali gani wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM?
Hehe. Shamsham
Shamsham shamsham za pwani vile.
kipindi kinacholetwa kwenu na
Sabal kheri wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, natumai umeamka salama na unaendelea kuwa salama.
Wow. Kinaanza
Na nikujuze kinaanza kila siku muda wa asubuhi hii saa 2 hadi hapo saa 3 kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Natumai wewe msikilizaji wetu wa 94.9 popote ulipo, uko salama salimine. Acha basi tukuanzie na yale tumekuandalia siku ya leo.
kwenye redio yetu tunayoipenda sana.
Ni redio yangu, redio yako, redio ya sote. Redio haichagui wala redio haibagui. Redio ya mtoto mdogo, redio ya kijana hadi redio ya mzee.
Kama hata nikikupuzeni.
Anakwambia hata japokuwa mnanisakama ila nawapuuzia kabisa. Hiyo ni Black G anakwambia basi, akimshirikisha Isha Mashauzi anakwambia East Africa, Burundi na Tanzania. Ni mimi Charmante Mjengoni, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM. Tena hodari, acha nikwambie tu kama mimi Charmante nikishirikiana na mwenzangu kwenye kipindi hichi cha Shamsham za Pwani kila siku muda kama huyu wa asubuhi.
Hello wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, kama kawaida yenu mkisikia hivi mnajua ni Shamsham za Pwani, na ni mimi hapa Adija la Dolphin kwenye maiki ya pili tukiwapa vibe ya leo Ijumanne.
Ila penzi
Imetimu ni saa 2:07 wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM.
teseke
Kisa hasadi.
mchana kutwa nihangaike usiku,
Anakwambia kisa niteseke, kisa hasadi, mchana nihangaike, lakini unakutana mtu umemhangaikia, nafsi yake haiko kwako, na vile vile nafsi yako iko kwa wengine, na kuwa haipendezi. Wewe mpende ule anayekupenda, asiyekupenda achana naye
nasema basi,
basi kabisa.
oh basi.
Na huwa kila siku tunatia mada yetu, topiki yetu mezani, hatuchelewe wapenzi wasikilizaji. Na topiki yetu ya leo tunaongelea nini haswa?
Na wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, topic yetu ya leo tunaongelea kuhusu umuhimu wa mazoezi.
Aha, umuhimu wa mazoezi wewe msikilizaji wetu, yani mazoezi katika mwili wako, afya yako ina muhimu gani haswa? Basi mwenzangu teremka wewe.
Tukisema umuhimu wa mazoezi, kuna baadhi ya watu wanakuambia mazoezi mengi sio mazuri, na wengine wanakuambia mazoezi ni mazuri kwenye mwili wa binadamu kwa sababu inachangamsha mifupa. Mimi naweza kusema inachangamsha mifupa na damu pia zinachangamka. Kuna mtu unakuta anafanyagi mazoezi, yale mafuta yanagandana katika mwili na haipendezi. Inatakiwa mwili uchangamke. Hata ukiwa mnene unakutana mtu uko mwepesi kwa kutokana na mazoezi. Kumbe mazoezi yana muhimu sana. Sijui Charmante wewe unasemaje hapo?
Mimi naweza nikasema mazoezi cha kwanza ni tiba. Mazoezi cha kwanza ni tiba. Wewe mwanadamu ukikosa mazoezi basi utakuwa afya yako haiko bora zaidi. Mazoezi ni tiba. Mazoezi ukiwa na mazoezi na vile vile maugonjwa wazee akakujongelea. Na vile vile mazoezi katika afya ya mwanadamu, huwa hata na daktari anazungumzia mazoezi kwa mwanadamu. Huwa hata wiki moja fanya mazoezi ili ile kile kijasho jasho kichafu kikutoke. Na vile vile ukifanya mazoezi inatibu hata kwenye afya yako, afya yako inakuwa bora zaidi.
Ndio ile mimi nasema unakuta na mtu yuko na mafuta mafuta mwili, lakini anapofanya mazoezi yale mafuta yanapungua. Na wanakuambia mazoezi mengi sio mazuri. Sasa sijui tutashika la wapi.
Na vile vile mazoezi inaboresha kwa wewe mwanadamu. Mazoezi inaboresha kwa wewe mwanadamu.
Ila usizidishe.
Usitii mazoezi, fanya kama vile wale watu wana vitumbo, unafanya abdomino. Unaona? Au vile vile wewe hata unaona uko na mwili mdogo mdogo kama huyu wangu, mazoezi ni mazuri. Maana hata ule ugonjwa wa gripe, wa mafua, Ugonjwa yani hata malaria nini vitu gani magonjwa yanakukimbia. Na ndio maana wadaktari wanakuambia ukiwa na mafua gripe, jitahidi ufanye mazoezi. Huwa mazoezi yanaweza yakatoa hiyo virusi ya hiyo gripe. Unaona, mazoezi ni mazuri.
Ni kweli.
Mazoezi inajenga mwili. Mazoezi unakuwa na afya nzuri. Mazoezi we mwenyewe ukifanya mazoezi unakuwa
Unajisikia mwepesi.
hauko mzito. Unaweza ukakuwa uko mnene lakini unajisikia uko mwepesi.
Naam, unashinda uwepesi ule mwembamba. Ni kweli.
Na mtu ukiwa unafanya mazoezi sana huwa hauwezi ukazeeka. Kuzeeka mbia hautazeeka. Kama vile tunaona wacheza mpira, unakutana mcheza mpira ana umri hata miaka 50 na 60 na huwa tunaona.
Kweli. Ila utafikiri ni kijana wa miaka 20.
Ya, tunaona hapa unakutana mtu huyu amekwambia hivi, huyu ana miaka 60 lakini hawezi ukaaminia, maana ule amekuwa mcheza mpira, ule alikuwa anafanya mazoezi, ule alikuwa anajua kujijenga mwili wake.
Ni kweli.
Ndio maana haya maradhi hawezi yakakujia, unaona.
Yakamzuru kweli.
Na huwa hapa na wengine wanasema mimi niko mgonjwa wa pressure.
Pressure.
Unaona, siwezi nikafanya mazoezi. Wewe fanya hata kama uko mgonjwa wa pressure, hata wewe uko mgonjwa wa kisukari, mazoezi yanakuwa yako na limit. Unafanya mazoezi yanakuwa na limit. Unakuwa uko suple, unaweza ukaikaa hata kwenye ndani mwako, ukachukua miguu yako, ukaipandisha, ukaitia hata kwenye kichwa.
Kweli.
Ili unakuwa unajijenga.
Hapo umeongea kweli. Mazoezi sio mpaka kukimbia.
Hapana.
Hapana eh.
Unaweza ukachukua miguu we mwenyewe humo ndani ukafanya miguu tu marshi, au unaweza ukatembea sehemu kama hapa na kule,
Hata ukachukua kamba ukarukaruka, yote ni tiba, ndiyo.
yote ni tiba. Lakini pana watu wengine wanakuwa wazito, watu kama hivyo kujitia uzito katika, na huwa hata daktari anakuambia fanya mazoezi. Unaona, mazoezi ni bora zaidi, mazoezi ni tiba, mazoezi yanaboresha wewe mwanadamu. Hata maradhi huwa hayakujongelei. Lakini unakutana mtu anapenda kula, unakutana chakula chake sukari nyingi, hafanyi mazoezi.
Ni kweli.
Unakutana mtu ya mafuta ni mengi, hafanyi mazoezi. Unajikutana amejiasiri mwenyewe katika afya yake. Na ndio maana huwa Black FM tunakuwa tunawashauri na tunawaambia kitu bora. Hapo jana tumeongelea kuhusiana na maji, umuhimu wa maji.
Ni kweli.
Leo tunaongelea umuhimu wa mazoezi katika mwili wa mwanadamu. Unaweza ukaamka asubuhi, unakunywa zako maji yako, unafanya marshi, unatembea. Unaona? Alafu ukishatembea hapo hapo unarudi, unakoga, unatoa ile jasho, na hapo hapo unafanya shughuli yako. Lakini unakutana mtu mwingine anakuwa mzembe. Na ndio maana maradhi huwa mengi yanatujongelea zaidi.
Wewe unawaambia nini watu wasiofanya mazoezi?
Mimi naweza nikawashauri, mimi Charmante hapa kwenye mic ya Black FM, wewe hufanyi mazoezi, wewe hautaki kutaka kujenga mwili wako vile, basi
Unakutana mtu ni mwembamba ila afanye mazoezi.
na anakuwa ni mwembamba ila ni mzito.
Mzito sana, hawezi kutoka hata chini
Aha. Yeah. Na ule inakuwa ni mnene lakini ni mwepesi.
kabisa.
Unaona, ana uwezo hata wa kuruka. Unaona, ana tumbo likubwa, ni mnene, ameenea, lakini anakuwa anajitahidi, anakuwa suple. Wewe kama wewe msikilizaji wetu unatutegea sikio hapa Black FM kwenye tovuti yetu ya 94.9, na kuomba mazoezi ni muhimu. Mazoezi kwanza anajenga na mwili wako. Mazoezi yanatia tiba katika mwili wako. Jitahidi ufanye mazoezi, uache upuuzi ukaona kama mazoezi sio ya muhimu. Mwisho wa siku utajuta, utasema kweli wamenambia, alafu maradhi mengi hautayapata.